Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jeshi la Israel limetangaza kuwa hali ya sasa ya kijeshi imeweka mazingira bora ya kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kurudishwa kwa mateka walioko mikononi mwa kundi la Hamas. Mkuu wa majeshi ya Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir amesema kuwa hatua zilizochukuliwa kijeshi dhidi ya Hamas zimezaa matunda na kuwezesha fursa ya kusonga mbele kwenye mchakato wa kidiplomasia. Katika hotuba yake ya televisheni aliyoitoa jioni ya Jumanne, Jenerali Zamir alisisitiza kuwa tumefikia makubaliano ya kiutendaji ya kiwango cha juu. Tumeathiri kwa kiasi kikubwa uwezo wa Hamas kuendesha shughuli za kijeshi na kiutawala. Kwa nguvu tulizozionyesha na mafanikio tuliyoyapata, mazingira ya sasa yameundwa ya kuendeleza mpango wa kuachilia mateka, alisema mkuu wa majeshi ya Israel Eyal Zamir. Kwa mujibu wa taarifa hizo, makubaliano yaliyotarajiwa yanalenga kuachiliwa kwa mateka 10 walio hai pamoja na miili ya mateka wengine 9 waliopoteza maisha. Hii inatazamwa kama hatua ya kwanza katika mpango mpana wa kusimamisha mapigano kwa muda au hata kwa njia ya kudumu endapo pande husika zitakubaliana kikamilifu. Mazungumzo kuhusu makubaliano hayo yanayoendelea jijini Doha, Qatar, yakihusisha wajumbe kutoka Israel na Hamas chini ya usimamizi wa wapatanishi wa kimataifa wakiwemo kutoka Marekani, Misri na Qatar. Vyanzo vya karibu na majadiliano hayo vinasema kuwa bado kuna tofauti za msingi, lakini kuna matumaini ya kufikiwa kwa suluhu ndani ya siku chache zijazo. Tangazo hili la Israel limekuja wakati ambapo mapigano yanaendelea kuathiri maisha ya maelfu ya raia katika ukanda wa Gaza, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kushinikiza pande zote kuafikiana juu ya suluhu ya kudumu. Kwa miezi kadhaa sasa, duru za kimataifa zimekuwa zikishinikiza kupatikana kwa makubaliano ya kurudisha mateka waliotekwa tangu uvamizi wa Hamas tarehe 7 Oktoba 2023, ambapo zaidi ya raia 200 waliripotiwa kutekwa nyara. Tangu wakati huo, Israel imeendeleza mashambulizi makali dhidi ya Hamas yakisababisha maelfu ya vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu ndani ya ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limekuwa likikabiliwa na shinikizo kutoka kwa familia za mateka pamoja na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kuwa suala la urejeshaji wa mateka linapewa kipaumbele katika mazungumzo yoyote ya usitishaji wa mapigano. Mtazamaji wa Zone Media, taarifa hii ni taarifa njema kwa ukanda wa Mashariki ya Kati ambapo Israel ipo kwenye mchakato thabiti wa kuweza kusimamisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea na kuathiri maelfu ya raia katika ukanda wa Gaza. Sasa jiunge nasi kwa taarifa zaidi ambapo tutakuletea kila hatua ya mpango huu wa kuweza kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Jina langu naitwa Victor Moshi.